Kwa kweli nakutia hata makofi. Kwa kweli nakutia hata makofi. Nini sasa? Eh? Yaani inaleta nini? Inasaidia nini? Hapo umenyosha kidole kimoja unamnyoshea yule. Hapa vya kwako vingapi? Vidole vitatu vinakuangalia wewe. Kwa hiyo hivi vitatu vifikirie mara tano. Mimi namnyoshea mtu kidole kimoja lakini mimi nina vitatu. Ina maana hivi vitatu vinakuashiria utapita changamoto, utapitia mambo kibao ambayo yatahitaji msaada. Lakini kumbuka ulimnyoshea kidole mtu mwingine tena kwa vibaya. Kwa hiyo msaada wako na wewe utakuwa una mafundo vile vile na utakupa mitihani kwa sababu ulikuwa tayari kukosoa mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada. Mkubwa Fella anahitaji msaada na sio kitu kingine, sio kudiskasi bwana, huyu alitudhulumu, huyu alipiga mziki ulifanya hivi, alitufungia kwenye redio. Yaani mtu anahitaji msaada wenu unazungusha kiti kabisa, nani huyu? Ah, mimi simsaidii bwana, alinidhulumu. Haya, nikikuuliza wewe, mpaka umefika huko mziki ulianza wapi? Nani alikufikisha kwenye redio? Fella. Mziki ulianza wapi? Kwa Fella. Video yako kwa kwanza nani kakusimamia? Fella. Mtolee mchango. Ah, mimi simtolee, alinidhulumu. Huwezi kumuongelea mgonjwa kaka. Huwezi kumuongelea vibaya. Wewe unafikiri mimi nimeteseka kiasi gani na maneno ambayo watu wameyazungumza mabaya wakati nimelala kitandani? Nimeteseka sana kiasi kwamba yameniathiri mpaka psychology.
Nikiwa unaumwa wewe.
Kwa sababu unaniongeleaje vibaya? Yaani niache kujadili magonjwa yangu yanaishaje? Nianze kukusikiliza wewe ambaye umeniongelea vibaya. Ninapokusikiliza wewe unanizidishia maumivu. Ndo kitu ambacho wanataka kumpitisha yule baba. Saizi sio wakati wa yeye kupitia maumivu. Ni wakati wa yeye kusaidiwa kuondokana na maumivu.
Dudubaya amezungumza kwamba hata Mkubwa Fella akifa siende kumzika.
Kwani yeye mpaka alipofika amekwaza watu wangapi? Tena saa nyingine amewakwaza vibaya sana.
Ya Fande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa?
E bwana, mbele yako ni dada yetu Wastara na imani kabisa wengi mnamfahamu. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano kadha wa kadha. Hii ni baada ya kuona kwenye mitandao taarifa za hapa na pale za kuugua kwa Mkubwa Fella ambaye aliwashika mkono vijana wengi kwenye muziki kipindi hicho wanaanza, yani ndo kwanza kabisa walikuwa hawajui chochote, mpaka sasa hivi wasanii hao wana majina, wanamiliki pesa, wanamiliki mandinga makali kweli kweli. Vijana wanamiliki mandinga makali kweli kweli. Sasa juzi mke wa Mkubwa Fella alijitokeza mtandaoni na kuzungumza kwamba mme wangu anaumwa, lakini mpaka sasa hakuna msanii yoyote yani miongoni mwa wale wasanii ambao walishikwa mkono na Fella hawaendi kabisa hata kumtia moyo pale, kumfariji, kumpa pole mzee wetu Fella, Mkubwa Fella huyo. Lakini mke wa Fella alizungumza kwamba kidogo Mbosso ana moyo bwana, nakujaga siku moja moja na msalimia mkubwa na mshika mkono kwa chochote kile, kwa sababu Fella aliwashika mkono kipindi hicho ya Moto Bendi hapo kina Rayvanny, mambo ya Tip Top huko, kina MB Dogg Master huko, wengi sana. Sasa nikaona nizungumze na Wastara kwa sababu huyu bwana anamjua vizuri Sweet Fella, yani mke wa Fella. Lakini pia na imani kabisa unafahamu kwamba Wastara na yeye ni moja ya watu ambao walipitia changamoto za kuugua. Alijitokeza kazungumza wazi kabisa kwamba anahitaji msaada, yani support hapa na pale, angalau kurejesha afya yake, awe fresh kabisa na aendelee na shughuli za kawaida kama wewe ulivyokuwa mzima unavyoendelea na shughuli zako. Lakini mtandaoni comment zilikuwa nyingi, wenye kutukana walitukana, si Wastara anatafuta kiki, haumwi, si na nini, anachangiwa hela, si anakula, yani mambo yakawa ni mengi sana. Kwa hiyo na imani kabisa huyu hapa ni mzoefu, anajua kabisa yani amepita huko kwenye hizo changamoto za kuumwa na kutokushikwa mkono. Wastara, asalamu alaikum.
Ah, alaikum salam, vipi hali?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu. Kama nilivyokuambia nina dozi nakwambia miezi 8.
Dozi ipi tena Wastara naye?
Si nilikwambia au hujui wewe? Nina dozi ya miezi 8, natumia kila mwezi milioni 9.
Kila mwezi milioni 9.5.
Kila mwezi milioni 9.5.
Na imani umeona kinachoendelea kwenye mitandao.
Mambo ya Mkubwa Fella kuumwa, lakini pia mke wa Mkubwa Fella mwenyewe alizungumza, aliweka wazi kwamba jamani, nimeamua kuzungumza hivi kwa sababu mume wangu anaumwa, lakini sioni support ya wasanii na wale watu wa karibu ambao Mkubwa Fella aliwasaidia, aliwashika mkono. Lakini pia mke wa Mkubwa Fella alimtaja Mbosso kwamba Mbosso ndio mwanamuziki ambaye ama ni kijana ambaye kidogo na anamjali mkubwa. Sasa Dudubaya naye ameongea vitu vingi sana, nikaona nizungumze hapa kabla tujazungumza kote huko. Je, kulishawahi kuwa na ushikaji wako ama ukaribu ama urafiki na mke wa Mkubwa Fella?
Ya, mimi nilikuwa na duka la dhahabu Mbagala Kizuiani muda mrefu, 99, 2000 hivi, 2001, miaka kama hiyo. Nilikuwa na ofisi kule Mbagala Kizuiani ya Sonara, na Switi alikuwa wanapika chakula, wanafanya biashara ya mama ntilie, yani biashara ya mgahawa. Alikuwa yeye, mama yake na dada yake. Na yule bimdada alikuwa na rafiki yangu mkubwa sana. Yani mimi nilikuwa siwezi kula kokote zaidi ya pale, na tulikuwa tunashirikiana sana wakati nipo kule, kwa sababu nilikaa kule kama miaka 2 hivi, ndo mimi nikahamia duka lingine kule nikawapisha wadogo zangu. Lakini siku zote nilikuwa naye before hata hajaolewa na Mkubwa Fella. Tulikuwa pamoja vizuri tu na yeye mwenyewe analijua hilo. Nikaja tena kumuona akiwa ameshaolewa. Akiwa ameshaolewa na tayari mimi nimeshahama huko Mbagala, nimehamia huko. Unaona? Kwa hiyo ni mdada ambaye namjua, mdada mzuri, ana upendo, anashirikiana na watu vizuri. Ya, nimekaa mpaka nimeondoka, kusema kweli yule dada hajawahi kunikwaza. Sio yeye wala sio dada yake wala mama yake. Kwa hiyo nimeishi naye vizuri na namshukuru Mungu kwa hicho, kwa sababu leo na kesho tungekuwa tumekwazana afu ikaja ikatokea ndo tunaonana tena, ingekuwa picha nyingine, ila namshukuru Mungu hanipagi hiyo story ya kukwazana na mtu.
Alipozungumza juzi kwamba mume wake ambaye ni Mkubwa Fella anaumwa muda mrefu kidogo, lakini mpaka sasa hakuna sapoti, labda hata kumtembelea Fella pale, baadhi ya watu waliosaidiwa na Mkubwa Fella. Ulionaje zile kauli ambazo alizungumza mke wa Fella kwamba watu wamemtenga Fella, watu hawaende kumpa support, ila Mbosso kidogo ndogo anaenda pale? Hili
Unajua mtu anapoamua kuzungumza au kukuzungumzia, awe mke wako au mume wako, hususani kwa jinsi alivyo Fella, kwa sababu tufanye tukatae, Fella ni meneja mkubwa sana. Amefanikisha vijana wengi kuwatoa kwenye mashimo na kuwaweka mpaka sasa wana maisha yao, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo kitendo cha kusema mzunguko wa watu wote aliosimama nao waje wamuache, sawa, na ikiwa alichokuwa na wasapoti wao mke wake alikuwa pembeni, umeelewa? Kwa hiyo anajua kila kitu. Alafu yani inakuwa inamuuma mtu mpaka anaamua aseme huyu ni mwenzangu, mume wangu, lakini alikuwa anapambana kwa fulani na fulani na fulani na fulani, umeona? Alafu leo hii mbona kama wamemwacha, kama hawamuoni, umeona? Kwa hiyo lazima yeye kama yeye muume na amue kuongea. Kwa hiyo yule dada ameongea kwa maumivu, unaona, kitu ambacho watu wanashindwa kutafsiri. Mtu anapokuwa mgonjwa, sawa, hahitaji kujibizana na mtu, anachohitaji ni kusaidiwa ainuke pale alipo. Kisha kama una kesi yako, una malalamiko yako, mwambie akiwa na akili zake timamu, akiwa mzima wa afya, mbishane vizuri kihoja. Lakini ukibishana na mgonjwa ni kama wewe umeenda pale una tofauti na Israeli. Sote binadamu tunafanya makosa, hamna aliyekuwa perfect. Na kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Na hakuna mtu anaweza akamsapoti mtu akatoa muda wake mwingi bila malipo yoyote. Ni lazima atajiwekea cha kwake kiasi hiki na cha wasanii kiasi hiki. Na mimi ninavyojua ndivyo alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo tunagawana kwa namna hii. Na wasanii wenyewe walikuwa wanakubali mpaka hapa walipofikia. Umeona? Kwa sababu kama angekuwa wakubali zingekuwa kesi nyingi, watu wana complain.
Lakini hakukuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu asiyekuwa binadamu ndo ataongea kama alivyoongea Dudubaya.
Yaani kwamba hana ubinadamu.
Huwezi kumuongelea mgonjwa kaka, huwezi kumuongelea vibaya. Wewe unafikiri mimi nimeteseka kiasi gani na maneno ambayo watu wameyazungumza mabaya wakati nimelala kitandani? Nimeteseka sana kiasi kwamba yameniathiri mpaka psychology.
Nikiwa unaumwa wewe.
Kwa sababu unaniongeleaje vibaya? Yaani niache kujadili magonjwa yangu yanaishaje, nianze kukusikiliza wewe ambaye umeniongelea vibaya. Ninapokusikiliza wewe unanizidishia maumivu. Ndo kitu ambacho wanataka kumpitisha yule baba. Saizi sio wakati wa yeye kupitia maumivu, ni wakati wa yeye kusaidiwa kuondokana na maumivu.
Yaani yale maneno ya faraja.
Kwa sababu kwa namna moja au nyingine hawa hao ambao wanasema wamedhulumiwa, lakini bado aliwapa maisha, bado alifanya watu hawajue, hawakujifanya wenyewe. Wao kazi ilikuwa kuimba tu, lakini promotion, wanavaaje, wanatembeaje na magari, wana kila kitu alikuwa anasimama. Ndo kazi ya meneja. Tusingewajua bila yeye. Wengi tu, sio hela ya Motobendi peke yao, wengi tusingewajua bila yeye. Alikuwa anawalea watoto wadogo, wengine walikuwa hawana hata wazazi. Umeona, anawagharamia kila kitu, wengine mpaka shule anawalipia. Leo hii mtu usimame uanze kumsema vibaya wakati unajijua kabisa mimi nilipambana nikapata jina kupitia yeye. Sasa sawa, alikufanya vibaya wakati huo. Saizi una maisha yako. Wewe hujawahi kumtendea mtu kosa. Je, uliowatendea makosa wote wanakuhukumu? Wazazi wetu wenyewe tunawauzi kweli kweli, wanatuhukumu, wanatunyima msaada? Hapana. Kwa hiyo kwa vijana wengi yule ni kama baba yao. Sio wakati wa kulipiza kisasi, sio wakati wa kuchekelea jamani. Watu hawajui nini maana ya kuumwa. Kuumwa ni kitu kingine. Kuumwa kunachukua akili yako, mwili wako, mawazo yako, familia yako, kila kitu kwenye ugonjwa kinaondoka na vitu vilivyokuzunguka. Familia yako itakosa raha. Wewe ndio baba umelala kitandani, wewe ndio unategemea utafute hela, umelala kitandani. Kama mimi kwenye familia yangu mimi ndio baba, mimi ndio mama. Umelala kitandani. Sawa. Unajiuliza watoto wanahudumiwa vipi? Shule wanaenda vipi? Chakula cha mchana kinapatikana vipi? Umeme, maji unapatikana vipi? Vipi kuhusu mimi tiba yangu, labda kila wiki naenda hospitali, kila wiki mbili au kila mwezi, na inahitajika pesa. Hivi vitu vyote mimi navipata wapi? Kwa hiyo inapofikia mtu kama yule ambaye mimi naweza kusema yeye kapitia kwenye hela kuliko mimi, lakini leo mke wake kasimama kuja kuomba, huwezi kujua jamaa alipita kwenye changamoto gani mpaka leo hii anakosa hata shilingi, anaamua kuomba. Binafsi mimi mwenyewe nimeshafungua maduka mengi ya biashara, nimeshafanya kazi nyingi za pesa, lakini ikifika hatua mtu anasimama anaomba, ujue amefikwa. Kuomba kaka ni aibu. Aibu ya pili ni kukataliwa. Sasa usifikiri yule anayezungumza kwamba haoni aibu anataka msaada. Unaona aibu, unajisikia vibaya kweli kweli. Unaomba Mungu huo msaada unaoomba ukubaliwe. Kwa hiyo dada, watu wanavyoomba yeye mume wake asaidiwe, ina maana anajijua yeye na mume wako wako kwenye hali gani.
Dudubaya amezungumza kwamba hata Mkubwa Fella akifa siende kumzika.
Kwani yeye mpaka alipofika amekwaza watu wangapi? Tena saa nyingine amewakwaza vibaya sana. Yeye pia kapitia kwenye magonjwa, anajisikiaje? Alikutana na changamoto gani? Si kuna watu waliwategemea watakuja karibu yake lakini hawakuja. Yeye nafsi yake inaumia vipi? Anajisikiaje? Sasa vile anavyojisikia ndivyo atakavyojisikia huyu akisikia hizo habari zake za ovyo. Unajua kutengeneza jina ni kazi sana. Kulianzisha jina mpaka watu walikubali ni kazi sana. Kwa hiyo wao saizi wanateleza tu, lakini yule aliyekuwa anaanzisha, je, wanajua alikuwa anajitoa nini yule? Wanajua mangapi aliyafanya ili wao wasimame? Hawa wanajua hayo kama alipitia mambo mangapi, ila wao hawajui. Wanachoangalia tu kwamba hela ilivyoanza kuingia tulizulumiwa. Lakini wakati mwenzoni anafight kuwasimamisha, mlikuwa mnamchangia nyinyi hela wakati hamna chochote kwenye mifuko yenu zaidi ya makalio tu. Mlikuwa mnachangia hela ya nyinyi kuwekewa bendi, kupelekwa studio, kushutiwa video, mlikuwa mnachangia. Kwa hiyo mlitegemea yeye hela zake anarudisha vipi?
Amewatengeneza wengi sana.
Wengi sana. Kwa hiyo hawa waliotengenezwa hawatakiwi sasa hizi kuwekana mafungu. Mimi kama msanii wa filamu, kitu ambacho ninawaomba wakina Zedi Anton, kina Madii, nani nini sijui Bidogi, na wengine wakina Chege, Van Boy, Rayvanny na wakina Mbosso, Diamond, waitane wao kama wao, sawa, wachange amount ambayo watakayoipata, wachukue moja kwa moja wampelekee yule baba, walipe fadhila za kuwafanya wao wajulikane, wasiangalie walipata shilingi ngapi ikapotea shilingi ngapi, waangalie tu huyu ndo alotuchimbua, huyu ndo alotuingiza sisi kwenye shule tukaweza kuimba vizuri na tukajulikana.
Van Boy,
Waangalie hilo tu. Kutengeneza jina kaka ni gharama ambalo sasa hizi wao hawahangaiki kutengeneza jina, wanatumia jina lao, sio kutengeneza. Lakini yule mzee alihangaika kuyatengeneza majina, kuyaleta yaje juu watu wayajue. Kwa hiyo wasisahau hilo, wamlipe hata kwa hilo tu. Yaani ni aibu kubwa sana kwa wasanii ambao wengine sasa hizi ni wakubwa kusema kwamba hatuwezi kumsaidia kwa sababu alitudhulumu. Yaani ni aibu, nasema kwa sauti kwa aibu, wasanii mnatia aibu sana. Kama wasanii wa Bongo Movie walivyokuwa wanatia aibu kwangu, ndivyo mnavyotia aibu nyinyi wasanii wa muziki kwa Fella. Kwa sababu mnajua kabisa mlikoanzia na jamaa alivyotumika kwenu. Sawa? Leo hii watu mnaingiza pesa bila kupambana sana, kirahisi tu kwa sababu mna majina. Sawa? Wewe ukisema unatoa unaingiza pengine kila mwezi unaingiza zaidi ya milioni 100, unaingiza milioni 50, ukaamua hiyo hela yako uliokusanya mwaka mzima, bwana mimi natoa fungu langu, natoa hii hapa milioni 5. Mwingine hana hiyo milioni 5 kusanya, natoa milioni 2, mwingine 200,000, mwingine 300,000, lakini wakikusanyana wote sijui TMK, nani top nini sijui nini hiyo Tip Top, wakikusanyika na wasanii ambao baadhi mmoja mmoja wakaweka kikao, kila mmoja akatoa kile alichonacho, haijalishi mtu ametoa shilingi ngapi.
Ile Tip Top, Huyu mkubwa alitupushi huyu.
Lakini kitendo cha kutoa kwa pamoja pesa wakipeleka kule itaonekana ni nyingi, ambayo yeye mwenyewe atafarijika, kwa sababu hatuangalia nani alitoa nani hajatoa. Atakachojua tu wasanii wangu wote ambao mimi niliwatoa wameamua wanichangie, atafarijika sana. Inaumiza sana kwamba amesimama sasa hivi mwanamke, mume kalala, mwanamke ndo kasimama, na wanajua kabisa aliyekuwa na nguvu ya kupambana na kila kitu ni yule baba. Kwa hiyo ambaye anastahili kusaidiwa ni yule mwanaume aliyelala.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.